CCM oye! Arusha oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Mrisho Gambo oye! Wana Arusha, mnapenda amani? Haya, nionyesheni kama mnapenda amani, inua mikono juu, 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 juu. Arusha oye! Dr. Magufuli oye! Rais wetu ana uwezo wa kutambua mambo mengi, lakini rais wetu ana uwezo mkubwa wa kusimamia maendeleo. Rais wetu anao mwelekeo anaowatambua Watanzania wake, Watanzania wenzake wana matamanio gani na kuyatekeleza. Mimi nianze kuwaambia yale tu ambayo yamewagusa nyie toka rais wetu alipoingia hapa madarakani. Nitazungumza haya machache, lakini pia nina maafisa hapa wenyeji wa hapa Arusha, nitawapandisha mmoja mmoja kuthibitisha hayo ninayoyasema kwa jiji la Arusha. Arusha oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Leo hii wana Arusha kwenye sekta afya, jambo linalowagusa nyie kila siku, na ndio matamanio ya rais wetu anayetaka kila Mtanzania apate huduma za afya huko huko aliko, kama yuko kitongojini huko huko, kama kijijini huko huko, kama yuko wilayani huko huko, ili usipate gharama za kulipa fedha kwenda KCMC Moshi kwa matibabu, na sasa kila kitu kinaishia hapa hapa jijini Arusha. Ndugu wana Arusha, serikali yenu imefanya mambo makubwa sana katika kipindi cha miaka 5. Tumejenga zahanati 1198 nchi nzima, na kazi hiyo bado inaendelea. Na kwa kuwa inaendelea, ndiyo kwa sababu leo niko mbele yenu kuja kuomba ridhaa, muongezeni muda rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ajaze zahanati kwenye vijiji vyetu, Watanzania wapate afya, matibabu ya afya. CCM oye! Lakini pia mnajua tulikuwa na upungufu wa vituo vya afya. Serikali katika miaka 5 imejenga vituo vya afya 498 na hapa jijini tumejenga vituo vyenu vya afya. Na vituo hivi ni vile vituo ambavyo vinatoa huduma zile muhimu. Tunalo jengo la kupima magonjwa yote, tunalo jengo la operation zote mpaka ile kubwa, tuna jengo la mama na mtoto. Leo mama na mtoto hawezi kujifungulia nyumbani, anajifungulia kituo cha afya ambacho pia kinatoa na huduma za operation huko huko ndani. CCM oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Tunakuja kwenu kuwaambia tumejipanga vizuri na serikali inaomba ridhaa iendeleze haya yote. Ndugu wananchi, hapa kwenu jijini tumefanya mambo mengi sana. Hapa tuna vituo Murieti tumepeleka pale milioni 500. Kaloleni tumejenga kituo cha afya. Mushono tumejenga kituo cha afya. Lakini pia Nduruma tumejenga kituo cha afya. Mbuyuni tumejenga kituo cha afya. Hapa jijini tumejenga hospitali ya wilaya shilingi bilioni 1 na milioni 500 ili kuwafanya nyie wana jiji la Arusha msisafiri kwenda mbali kupata huduma zenu hapa hapa. Lakini pia tumewaletea fedha zaidi ya bilioni 3.8 kwa ajili ya ununuzi wa madawa na vifaa mbalimbali kwenye hospitali zenu. Kwenye sekta ya afya, nimesikia juzi mtu akisema, "Oh, mimi nikiingia madarakani naleta bima afya." Kwani serikali haijaleta bima afya Tanzania? Tuna aina tatu za bima ya afya tunaitekeleza Tanzania. Tuna bima ya afya ya jamii inaitwa ambayo wananchi wakichangia serikali inaongeza kama ile iliyochangia wewe, ili uweze kutibiwa popote kwenye eneo lako unapopata tatizo la kiafya, na yeyote ana uhuru wa kuweza kujiunga. Tuna ile ambayo inagusa inakaa kwenye wilaya tu, Lakini kuna ile ambayo inaenda kwenye mkoa mzima. Ukipata tatizo Longido unatibiwa, ukipata tatizo Ngorongoro unatibiwa, ukienda Karatu unatibiwa, ukienda Monduli unatibiwa. Hiyo ndio bima ya afya. Wewe unataka kuleta bima gani ya afya zaidi ya bima ya afya ambayo sasa tunaifanyia kazi sasa hivi?